Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Pambano la raundi 6, lakini pia nataka nikukumbushe kwa upande wake Mrisho Mzezele, tujue fight yake ya kwanza alicheza na nani, na alicheza na Anafi Mohamed, ilikuwa tarehe 16, nikiwa namaanisha mwezi wa 11, lakini pia vile vile nitakupa pia na takwimu za kwa upande wa mpinzani wake nikiwa namaanisha ISSA MOLLEL kwa ajili ya kujua pia naye mwenyewe fight ya mwisho alicheza na nani. Na kwa upande wa Mzezele nilikwambia ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 11 2016 ambapo alipoteza dhidi ya Anafi Mohamed, lakini pia vile vile pambano lilikuwa katika maeneo ya Kurasini jijini Dar es Salaam. Je, unataka kujua ilikuwa siku gani? Ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Pambano liliongozwa ama lilisimamiwa na Mwinyi Mira. Kwa hiyo toka hapo pambano la mwisho kabla ya leo kupanda ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6 2024, ambapo alipocheza na Karol Amiri alipopoteza kwa pointi.
Mpaka sasa kwa upande wa fight bado imeendelea kuwa vile vile, mfumo ni ule ule. Kwa upande wa ISSA MOLLEL bado anaendelea kucheza kwa kupigana, lakini kwa Mrisho Mzezele bado anaendelea kubox, lakini ninachokipenda kwa Mrisho Mzezele ni utulivu wake na kuonesha utofauti dhidi ya mpinzani wake ambaye ameamua kukurupuka kupiga ngumi zenye nguvu zaidi, lakini bado zimekuwa zikimiss katika target. Lakini kwa upande wa Mrisho Mzezele bado amekuwa akiscore, lakini pia kucheza na akili ya mpinzani wake ambaye amekuwa akikurupuka kwa namna nyingi. Lakini katika nafasi kubwa, kitu ambacho ninachokipenda bado fight imejigawa na kila bondia ana nafasi ya kuonesha kile alichokuwa nacho. Kwa hiyo ngoja tuangalie fight itaendaje mpaka raundi ya mwisho na tuone bondia gani atakayekuwa bora katika fight hii.
Welcome to another session of Brilliant Talk, wherever you are. And this session
Bado naona Mrisho Mzezele bado anaendelea kucheza na angles huku akipiga ngumi moja moja na kuja katika usahihi wa kuto kupiga ngumi nyingi za hatari za ISSA MOLLEL, ambaye ukiangalia ngumi ambazo anazozipiga ni jab ya kuseti na anapiga right overhand ambayo anaipiga kwenda chini kutokana na mpinzani wake ni mfupi. Lakini kinachomponza zaidi ISSA MOLLEL ni kuingia ndani bila tahadhari huku akikutana ngumi za Mrisho Mzezele ambazo amekuwa akipiga katika usahihi kama jab one two combination, huku akitengeneza mianya ya counter. Lakini mpaka sasa bado wanapigana na mmoja ameonekana kwamba anatafuta zaidi knockout huku mwingine akicheza katika mfumo wa kuscore.
Naam, Mollel amebadilika. Mollel anashambulia, kuna namna ameipata password ya Mrisho Mzezele. Jabu inafika, straight jabu imefika, right imefika nyingine, amemkosa hooks mbili, anamshambulia, amemweka kwenye kona, apiga body punch, apiga body punch, apiga body punch, Mzezele anatoka, anapiga tena, ameshindwa, amemweka kwenye target na amejitahidi kujinasua. Raundi ya 5 imemalizika.
Mwisho wa raundi ya tano, pambano inaendelea ni pambano la raundi sita ambapo wanapambana ni ISSA MOLLEL katika kona nyekundu akiwa anachapana na Mrisho Mzezele katika kona ya bluu. Nikisema king nisikie nini? Kita na mwisho.
Kwenda kutazama naye, lakini kutoka pale Mafinga Iringa anaitwa Said Simon Mboya anasema hayo Mafinga Iringa tupo pamoja, tunaendelea kufuatilia sako kwa bako hadi tamati, tukipata uchambuzi wa Munir Nadri na utangazaji akinifu kutoka kwa Deo Kasomba. Shukran sana. Tuma ujumbe wako, si tutapita nao, lakini pia vile vile tuweze kujua namna ambavyo unavyofurahia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Mambo Beach Kawe jijini Dar es Salaam. Dupa Mdupange anasema anapanda saa ngapi? Pacman anataka kumshuhudia, lakini na King Class pia anataka kumshuhudia. Munir, tazama namna ambavyo ISSA MOLLEL amebadilika. Yes, kuna jabu imefika, jabu nyingine imefika, right imefika kutoka kwa Mzezele, jabu inafika, right inafika. Sijaziona uppercut right, uppercut left. Ni aina ya uchezaji wa mabondia wote wawili ama la?
Ni sahihi, ni aina ya uchezaji wa bondia wote wawili kutokana na kama nilivyosema ISSA MOLLEL yeye ni bondia wa kubox. Mabondia ambao wanaweza kubox ngumi zao mara nyingi ambazo zinakuwa ni hatari ni jab, one two combination, kama anacheza mguu wa kushoto ni left hook ambayo pia ISSA MOLLEL amekuwa akiipiga, lakini zile ngumi ambazo huaga wanatumia wale pure fighters, wale wapiganaji, zimekuwa hazijaonekana kwa mabondia wote wawili. Lakini kwa upande wa Mrisho Mzezele naona kidogo katika kuscore sasa hivi amepiga uppercut ambayo amepiga katika upande wa tumbo wa ISSA MOLLEL. Kwa hiyo bado fight ni nzuri, tuendelee kuenjoy Lakini kwa ISSA MOLLEL naona malizia, anataka ifight aimalize kwa knockout, ndio maana anafanya mashambulizi yenye hatari na yenye nguvu zaidi.
Naam, hii ni raundi ya sita, raundi ya mwisho kati ya Mrisho Mzezele dhidi ya ISSA MOLLEL. ISSA MOLLEL yeye anatoka red corner, nikiwa namaanisha ni huyu ambaye mwenye bukta nyeupe, lakini pia Mrisho Mzezele anatoka blue corner, huyu mwenye bukta nyeusi. Zimesalia sekunde kwa ajili ya kuweza kutamatisha. Yes, nimeona umeona hapa kati moja ya Mzezele ambaye amepiga mbavu changa za ISSA MOLLEL.
Ya, nimeiona Mrisho Mzezele kusema kweli hii fight ameibeba katika nafasi kubwa sana. Umeona kuna muda alikuwa anacheza kwa kubox anatembea, kuna muda alibadilisha fight akawa anaweka mguu ndani, akawa anaweka mguu ndani akawa anapigana dhidi ya ISSA MOLLEL. Kwa hiyo amefanya vitu vingi zaidi katika usahihi. Amebox, amepigana, defense kuna muda alikuwa ana defend vizuri na kuna muda amejaribu pia kuzibeba baadhi ya round katika kutawala kimashambulizi. Kwa hiyo kwa upande wa ISSA MOLLEL amekuja na mfumo mmoja tu, kupigana mwanzo mwisho, lakini kuna baadhi ya punch zake, yani ngumi zake hazikuwa kwamba zinafika katika usahihi, kitu ambacho kwa sasa kinamsumbua katika uchezaji wake.
Jab moja imefika ya Mzezele.
Ya Mzezele kama kawaida ni mchezo wake wa kubox, ngumi moja moja tu usahihi, bado anaendelea kujenga pointi zake za ushindi, pointi zake za ushindi kwa upande wa majaji. Lakini kwa upande wa ISSA MOLLEL kitu ambacho kilichokuwa kwa upande wake ni kuitafuta knockout kwa namna yoyote, kutokana na kashaona mpinzani wake amescore katika raundi nyingi sana.
Unaona kwa muda huu na sekunde ambazo zimesalia knockout inapatikana.
Hapana, sioni. Kutokana na anachokifanya Mrisho Mzezele ni kucheza na angles huku akitumia footwork katika miguu yake, lakini pia ni bondia ambaye anatumia akili kubwa sana kumfanya mpinzani aje kisha ukwe.
Mwisho wa pambano.
Naam, pambano limemalizika, lakini pia Mohamed Haji CEO wa Makunduchi Villa Motel anakuambia nipo naangalia pambano moja kwa moja hapa katika motel bora na kisasa, lakini pia nafurahia namna ambavyo Crown TV mnavyofanya uchambuzi na utangazaji wa mapambano haya mubashara kabisa. Bwana Mohamed Haji, jumbe wako umefika, lakini pia vile vile shukrani kwa kuendelea kutufuatilia kupitia Crown TV, na hii ni maana sasa kwamba ya hapa ni nyumbani, kwa maana kwamba yeyote anaweza kukaribia, yeyote anaweza kunufaika na kufaidika na kile ambacho kinachofanyika hapa. Pambano la raundi 6 limetamatika kati ya Red Corner ISSA MOLLEL dhidi ya Blue Corner Mrisho Mzezele.
King Class Sports, King. Na makofi mengi sana kwa mabondia wawili kwa kuonyesha mchezo mzuri wa boxing za round 6 uzani wa bantam. Hata hivyo matokeo ninayo kutoka kwa majaji na ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Mohamed Mganza, yeye ametoa point 57 kwa 56. Judge namba 2, Judge Omari Yazidu, yeye ametoa point 57 kwa 56. Judge namba 3, Judge Musa Omera, yeye ametoa point 55 kwa 58. Mshindi wenu kwa split decision ni kutokea kona nyekundu, ISSA MOLLEL.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.